Usicheze na mambo ya Mungu, ganda kabisa.
Yeah? Mungu atakupigania tu.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa.
Naenda kuongea kuhusu uongo. Mpe mwenzako mkono, mwambie yule mtumishi wa Mungu anaenda kuongea kuhusu uongo. Haijalishi wewe umekuwa mrongo kwa njia gani, haijalishi umekuwa mrongo kwa njia ipi na kwa namna gani, lakini maandiko inayotuenda kuongea sasa, uongo unaua. Amen. Kwa hivyo endelea kusema uongo, iwe ni kwa maisha yako, iwe ni kazini mwako, iwe ni wapi, endelea kusema uongo, lakini uongo ujue unaua. Fungua nami Biblia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 13. Tutaanza mstari wa kwanza, naona mpaka hapo 34. Sikia neno linavyosema. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atakayezaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, akanyosha mkono wake penye madhabahu, akasema, mkamateni basi. Ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala haukuweza kurudishwa kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mstari wa 6, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umusihi sasa Bwana Mungu wako uniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ikawa kama alivyokuwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaachia hapo na tutaendelea. Maandiko inasema ya kwamba kukatokea mtu wa Mungu kutoka Yuda. Amen. Akaenda Betheli ili kutoa ule ujumbe. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na huyu alikuwa ni nabii wa Mungu. Na nena na mtu aliyeokoka, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mtu tu, lakini unasema Yesu ni Bwana. Nimesema kuna hatari ya uongo, na uongo hiyo hatari yake ni kifo. Amen. Mtu wa Mungu akatokea Yuda, akaenda Betheli, akaenda mahali ambapo kwa hiyo kanisa, akasimama mbele ya madhabahu na akapiga kelele, akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana Mungu anasema hivi. Amen. Siku zote Mungu hawezi kusema ya uongo. Amen. Kile Mungu atakisema hapa ndio Mungu kile atakisema upande mwingine. Bora tu ni Mungu amenena, lazima maneno ya Mungu hayatofautianishi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa Mungu akatokezea Yuda, akaja akapiga kelele mbele ya madhabahu, akasema, madhabahu, madhabahu, Mungu anasema hivi ya kwamba katika Kule kwa hii nzuri na hii mbaya. Amen. Kabla nije kuhubiri, kabla Father aletwe hapa, kuna kile kule, kuna vile vyetevyo vya kufukiza uvumba. Amen. Inakuwa tu kama jagi, si jagi, kama ni kikombe, si kikombe, lakini huku ndani kuna shimo na kumetiwa hapo uvumba na moto unawaka. Sasa kabla Father afike mahali hapa, wale maserafi ama wale mitume wanafukiza. Amen. Yaani wanasema wanatakasa kabla mtumishi wa Mungu aje kuhubiri. Mshanielewa? Hizi viko kule kwa hii nzuri na hii mbaya, lakini hapa hakuna, si ndio? Maandiko imetuambia hivi ya kwamba huyu mtu wa Mungu kutoka Betheli, kutoka Yuda akaja Betheli, akapiga kelele juu ya hii madhabahu, akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana anasema hivi, katika nyumba ya Daudi kutazaliwa mtu, mtoto huyo ambaye ataitwa Yosia, ambaye huyu mtu atakuja kuwachinja watu wa Mungu. Amen. Sema kuwachinja watu wa Mungu. Amen. Sikiza nikwambie, sio wote tumekuja mahali hapa kanisani tukiwa tunajua ya kwamba tumekuja kuabudu Mungu wa kweli. Kila mmoja amekuja na mambo yake. Amen. Kuna yule amesimama kukuangusha wewe wokovu. Hakuja kanisani kwa sababu ya kwamba akamuone Mungu. Amekuja kanisani ili kuvuta wengine nyuma, kuvuta kanisa la Mungu nyuma, lakini hakuja kuabudu, maana ni Mungu aliyemuita. Amen. Tuko pamoja. Yule mtu wa Mungu akatabiri. Najua manabii mko hapa, lakini sikia, sema kile ambacho Mungu amekwambia useme. Amen. La si hivyo kuna hatari, na hatari ni kifo. Kama Mungu amekwambia wende ukaseme neno, kaliseme, na kama hajakwambia wewe, huyo Mungu aliyekupa hilo neno analo jibu la kukwambia. Amen. Mtu wa Mungu akaja akatabiri, madhabahu, madhabahu. Mungu anasema hivi, katika madhabahu hii itazaliwa mtoto katika nyumba ya Daudi. Na yule kuhani alikuwa anaendelea kufukiza uvumba ili aje kufundisha watu wa Mungu. Amen. Fanya hivi. Sasa ukifanya hivyo, si unasema mapepo yaondoke? Ili mtumishi wa Mungu akija pale awe sawa. Lakini ukifanya hivi, si unasema yaje huko kwako mavipi? Basi huyu mtu wa Mungu akatabiri, akamwambia ya kwamba madhabahu, madhabahu, Mungu anasema hivi ya kwamba katika hii madhabahu na katika nyumba ya Yuda, katika nyumba ya Daudi kutazaliwa mtoto ataitwa Yosia, na huyu mtoto atakuja kuwachinja watumishi wa Mungu, wale makuhani ambao wamewekwa ili kufukiza uvumba katika madhabahu. Amen. Mungu ananena mambo ambayo hayajakuja, lakini yako na yatafika. Amen. Kwa hivyo kama ni mambo yatatokea kesho, Mungu anayanena leo, na kuyanena ni kwamba kama ni kuomba ni uombe. Amen. Kwa hivyo huyu Mungu tunamwabudu ni Mungu mwema na ni Mungu anayeona maongezi ya watu, ni Mungu anayeona maisha ya mtu. Si kazi yako kufurahikia kwa sababu mwenzako kuna jambo limemtokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema hivyo, huyu kuhani ambaye ni mfalme, naona huyu alikuwa na hiyo roho, akanyosha mkono ili asimamishwe kutabiri. Yule mtumishi wa Mungu akanyosha mkono wake hivi, na huo mkono ukabaki ukiwa umekauka hivyo. Amen. Usinyoshe kidole kwa mtumishi wa Mungu aliyetuma kwa jina la Bwana. Usinyoshe kidole kwa ajili yake. Aliponyosha huo mkono ukakauka. Mkono umesema pale kwamba ulikatika, yani ulibaki hivi. Amen. Maana anataka kumnyamazisha yule mtumishi wa Mungu kwa kile anachokisema, ambapo ina maana huyu kuhani alikuwa anakijua.
Kule akamwambia, kwa hii wiki ni nani ambaye amefunga akimwombea mchungaji kwa hii madhabahu? Ni nani? Hakuna mtu. Amen. Ikizidi ya kuombea mchungaji ni Ijumaa. Hiyo Ijumaa watu hawaendi kwa hiyo maombi. Lakini Jumanne kwa sababu ni kuombewa, mumejaa hapa. Amen. Lazima ujitafute kujua ni wapi nimekosana na Mungu, ni wapi nimeacha njia za Mungu, ni wapi ambapo sijaenda sawa. Si kila kitu ni pepo, nyingine si pepo, ni wewe mwenyewe. Amen. Sema, mwambie mwenzako, si kila kitu ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama pepo najua naingia na mlango huu, si ufunge basi huo mlango. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Mabanyudo juzi nilienda kupewa huo unabii ya kwamba huu ugonjwa ambao ulimpata Joshua, kuna jeneza ambalo lilikuwa linaletwa kule nyumbani kwa ajili ya kusababisha hiyo mauti. Na hapa si pia Mungu alisema hivyo. Huyo ndiye Mungu sasa, maana Mungu hawezi kutofautiana na mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu akisimama akinena, Mungu huyo huyo atasimama anene kwa mwingine, lakini jambo ni hilo moja. Amen. Lakini akiwako yuko mtu asiyependezwa nayo, kama huyu mfalme aliyekuwa anafukiza uvumba na akakasirika kwa mtu wa Mungu kutoa ile habari, akapiga kelele, mkamateni. Amen. Ule mkono wake ukakauka. Maandiko yametuambia ya kwamba ulivyokauka mkono, lazima alikuwa anahisi kama ni kuumia, kama ni nini. Pia yeye akatambua kuna kitu kwa huyu mtu si bure. Akamwambia mtumishi wa Mungu, muombe tena huyo Mungu wako, nirudishiwe mkono wangu. Mtu wa Mungu, wokovu ni wa muhimu, wokovu si bure. Kama ulikiri mwenyewe ya kwamba naachana na shetani, na simama nikikutafuta, simama kama wewe, maana kuna siku itafika wewe mwenyewe utasimama na wokovu wako. Je, inapofika hiyo siku utasimamaje? Ujue huyu kuhani, huyu mfalme akamnyoshea kidole mtumishi wa Mungu. Najua wako wengi ambao mumenyosha vidole kwa mtumishi wa Mungu, mumenena maneno ambayo hayajafaa na hayajapasa ya kwamba wewe ukaweze kuyatumia. Lakini sikia nikwambie hivi, haijalishi umemnena mtumishi wa Mungu kwa njia gani, lakini alafu utokelezee huko utakakotoka na uje mbele ya madhabahu na umwambie mtumishi wa Mungu niombee, anakubandika makaa. Amen. Na makaa hayo yatakuchoma wewe mwenyewe. Amen. Tuendelee hapo. Mstari wa 7 unasema hivi, sikia sasa. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Kwa sababu ameona kilicho ndani. Amen. Lakini ile mara ya kwanza ujue amemkemea ili asiseme ukweli ulioko mahali pale. Maana Mungu ameyaona yale ambayo yatakuja kufanyika. Hata mtoto yule kuzaliwa hajazaliwa, lakini itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia karibu kwangu ili kwamba ukapate thawabu kwangu. Amen. Kuna haja ya mtu wa Mungu kusimama kama wewe ulivyookoka. Ni sawa? Maana neno linanena ya kwamba wewe uliyeokoka ni usimame ukaogope Mungu wako na ukauheshimu wokovu ulio nao. Haujaokoka ukawe hivyo ulivyo. Sasa kama vile ulivyo si vile Mungu anataka. Ni haki yako sasa ukaweze kurudi katika ile njia inayofaa. Amen. Mtumishi wa Mungu sasa huyu anamwambia karibu kwangu ukajiburudishe upate thawabu. Lakini sikia mtumishi wa Mungu, huyo mtu wa Mungu sasa anavyomjibu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia Pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Mstari wa 10. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo akamwambia baba yao. Mstari wa 12, baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akamwambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mtu wa Mungu yule mfalme, kwa sababu ameona kilicho ndani ya yule nabii, yule mtu wa Mungu, akamwambia, karibu kwangu ni uburudike ili na upate thawabu. Sasa yule mtu wa Mungu anakosa kufahamu. Sikiza mtu wa Mungu, nikwambie, ukiwa uko hapa unabii wa Mungu ambaye unaomba, unatabiri, yani unaomba na Mungu anakuonyesha mambo ambayo yaliyomo. Ni lazima ukawe na neno linaloitwa hekima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maneno ambayo Mungu anaweza kukwambia ili ukawaambie, kama ni kanisa kama hivi, uambiwe kanene, ili kwamba kupitia kule kunena kwako kanisa lipone. Ama umeambiwa kamwambie mtu fulani, mwambie mamake fulani aache hivi na ashike hivi, ataona Mungu. Na kuna yale Mungu amekwambia ni ya kwako. Lakini huyu mtu wa Mungu sasa, unaona sasa anajichanua, anajifunua uchi wake katika roho. Ameambiwa njoo kwangu ukale uburudike na upate thawabu. Anamwambia yule mfalme ya kwamba mimi nimeambiwa kwa jina la Bwana nisile chakula, nisinywe maji, hata njia niliyoijia nisiende nayo. Ndio kalaza uzwako. Amen. Na watu wa Mungu wengi leo tuko namna hiyo. Amen. Sema kile Mungu amekwambia useme. Amen. Mimi hata siogopi. Kama umeonyeshwa niko na dhambi fulani, njoo niambie, maana najua Mungu ananipenda. Nitakapochukua hatua ya kuomba na kutubu, nitasongea mbele. Lakini kama umeambiwa kitu na useme sitaenda kumwambia, yule atanionaje? Hujatumwa na Mungu. Amen. Mimi nilitumwa na Mungu mpaka sasa niko na kovu kwa kusema siendi, naangalia yule mtu. Lakini kilipojawa si nilienda. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ya kwamba mimi naona mambo fulani lakini hata sitaenda si Mungu ni yeye. Amen. Huyu mtu akasema ya kwamba mtu wa Mungu sasa anakosa sasa, ambapo shetani ndo anaingia. Kwa hivyo unaweza ikawa Mungu anakutumia vizuri, lakini pepo naye akaingia kwa jina la Bwana. Muko? Mbona kimya? Ama ni nyinyi? Huyu alitoka Yuda, huyu mtumishi wa Mungu alitoka Yuda akaenda Betheli. Akamwambia, nimeambiwa nisile chakula, nisinywe maji, hata njia niliyoijia nisiende kwa njia hiyo. Sasa basi akashika njia na akaenda zake. Amen. Lakini maandiko imetuambia kulikuwa na nabii mzee muongo. Sasa sema muongo. Nabii muongo. Amen. Ambaye Uvumba katika madhabahu na kuchoma miili yao na mifupa yao, ndio hii madhabahu ikapasuka. Amen. Majivu yakamwagika, akaambiwa hiyo ndiyo ishara itakayokuja. Wale watoto wakamwambia baba yao, tumeona maajabu kanisani, kumekuwa hivi na hivi. Mtu wa Mungu kutoka Yuda, baba yao mzee, nabii mzee Murongo, akawauliza watoto wake, ameenda kwa njia gani? Amen. Pe mkono mwenzako, mwambie ameenda kwa njia gani? Nabii wa leo, labda umesikia mimi nimekuwa mgonjwa. Unaja simama hapo nasema Bwana anasema yeye atakuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa. Sema kile ambacho Mungu ametia kinywani mwako useme. Amen. Nabii mzee, kwa kuwa yeye ni nabii, ujue yalipotokea hakuwako, ameenda kuambiwa ushuhuda, na ndivyo tulivyo leo. Yaani wakati mimi nimesimama ninaomba na Mungu anafanya mambo, na kuna mwingine hapa hata labda aliokoka jana ama alikuja juzi, anaomba Mungu anamfanyia mambo makubwa, naanza kumwonea wivu. Ni juzi tu ameokoka. Ni juzi, na wewe wa kitambo uko wapi? Amen. Ndivyo yule nabii mzee akawauliza wanawe ameenda kwa njia gani? Sikia, akasema nitandikieni punda. Anafuatwa mtu wa Mungu. Mungu atakachosema lazima atasema ili litimie. Kuna mwaka fulani hapa Mungu alinena jambo kwa ajili ya Anderson na nyumba huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kunatakiwa kuende kwa maombi ya kutakasa hilo boma, lakini watu wafunge siku 7, sisahau hiyo. Na katika ile siku ya 7 ndio waingie pale, na wakifika pale kwa boma wasisalimie mtu mpaka waombe ndio wasalimie mtu, wakamate anga ya pale kwa boma. Wana maombi mlikuwa kwa wakati huo, si mnakumbuka hiyo? Tukaenda vizuri kufika hapo, huyo mwenye hiyo boma, yani mamake huyo, akatoka mbio, na ujue gari lilienda mpaka mlangoni, lakini yeye akatoka mbio kwa nyumba yake, anaja kupokea wageni. Wageni walio ndani ya gari unawapokeaje? Amen. Lakini yule mtoto wake, kwa sababu amejua alichosema Mungu kwa hii madhabahu, akashuka tayari na akasimama kwa mlango wa gari, na maana yake kila mmoja atakayeshuka azunguka hiyo gari akiomba. Amen. Mnanipata sasa? Huo ndio unabii wa kweli ambao Mungu alikuwa ameunena. Tukakamata anga, maana tuliambiwa kwa lile boma wamekuja wana maombi wengi kwa lile boma kuomba, wakiondoka pale wanaenda kufa. Lakini siku Mungu aliposema hayo maneno na tukatii tukafanya kile Mungu alisema, hakuja kufa watu tulikuja na hatukufa. Amen. Hata tuliporudi usiku tupigiwa simu, mmefika? Kwa nini mmefika vizuri? Amen. Wanaona tumekufa, hawajui Mungu alinena kabla twende. Bwana Yesu asifiwe. Tukamaliza kuomba. Tulipomaliza kuomba sasa ndio tusalimie boma, maana ndivyo Mungu alisema. Wameandaa kabisa hapo ibada ije kaa. Kwenda kubisha, huyo mama amekuja kutulaki. Tani yani ni mgonjwa mpaka hawezi. Na ameenda mbio mpaka aliacha champali mlangoni, anaenda kulaki watu. Amen. Nabii mzee alisema nitandikieni punda. Ameenda kwa njia gani? Mtu wa Mungu amejikaranga, anasema Bwana ameniambia nisile, nisinywe, njia niliyoijia nisirudi. Hakuwa ameambiwa atangaze. Hilo ni neno ameambiwa na Mungu limudefend yeye mwenyewe. Amen. Na watu wengi wako namna hiyo. Yani hasa kwa watu ambao tunajiita tu wana maombi. Huyo alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa ni mwana maombi. Amen. Kuna yale ambayo unaambiwa ukaseme na kuna yale mengine kama umeniona mimi ama umeona hata mwingine, ni kwamba Mungu amekuonyesha umuombee, sio ukamwambie nimekuona wewe uko tuputupu hauna nguo, si kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza tukabisha paka mara mbili, paka huyo mtoto Mwenyewe akaingia. Kasalimia, tukatoka nje kwa ibada. Hiyo ugonjwa uliomwanza hapo ikaendelea mpaka nilipotoka kule, anasema boma linawaka moto. Tuliacha hiyo boma linawaka moto. Ni wana maombi gani wamekuja kuleta moto? Wala si maombi. Amen. Mungu ni yule yule anayesema wacha dhambi, ndio yule Mungu anayesema ya kwamba wewe atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kutoka kwa Mungu lazima ufanye yale Mungu anasema. Huyu na mtu wa Mungu akakosa. Anamwambia ya kwamba nimeambiwa hata njia ambayo isirudi, si mimi nitakupata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemwambia njia zako pepo, si atazifuatilia hivyo kuzifunga alafu akukamate. Mengine ni kwamba iwe ni siri yako wewe na Mungu. Kile ambacho utakuwa ni ukakiseme, Mungu atasema kaseme hili. Sikia hatari sasa. Yule nabii mzee amesema nitandikieni punda. Kia mstari wa 12 akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja naye nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Mstari wa 19, basi mtu yule akarudi pamoja naye, wala chakula, akala chakula akanywa maji nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata hiyo hatari? Alipotandikiwa punda kumfuata mtu wa Mungu, ujue ameambiwa yote yaliyotendeka. Akaenda akampata mtu wa Mungu ameketi chini ya mwaloni, maana safari ni ndefu. Ameketi hapo, labda ana kiu ya maji, labda alikuwa na njaa, lakini sasa ni atimize neno la Mungu kama lilivyosema, lakini ubaya amejifunua. Amen. Siri ya Mungu kwa mtu na ibaki kuwa kwako. Sema kile Mungu ambacho amekwambia kaseme, ambacho hujaambiwa usiseme. Kwani ukisema urongo ndio tutajua wewe ni mwombezi ama wewe umeokoka. Sema kile Mungu ambacho amekwambia. Amen. Mimi hata kama umeonyeshwa nitakufa kesho, njoo uniambie ili niombe kama nitapata rehema kwa Mungu nisife. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa Mungu akapatikana ameketi amechoka. Watumishi wa Mungu tuna kibarua. Amen. Amechoka tena akamuuliza, wewe ndiwe yule mtumishi wa Mungu? Haya twende kwangu ukale chakula uburudike. Akaanza tena mtumishi wa Mungu anajikaranga raundi 2. Akamwambia, mimi nimetumwa kwa jina la Bwana, nikija nisirudi kwa njia niliyoijia, nisikunywe chakula, nisikunywe maji. Amen. Yule nabii mzee akamwambia, hata mimi ni nabii kama wewe. Sasa Bwana amenituma turudi kwangu ukakule ukanywe. Haya, Mungu anaweza kusema mambo kama haya. Na kanisa la leo ndivyo lilivyo. Tutoke katika mambo yasiyompendeza Mungu. Simama kama wewe ukijua ya kwamba utapata thawabu kwa kile unachokifanya. Yule mtumishi wa Mungu maskini kwa kuwa amechoka. Amen. Amechoka na ana njaa. Akasahau kama Mungu amemwambia usile wala usirudi kwa njia uliyoenda. Na yule nabii murongo naye akamwambia, Bwana ameniambia nikurudishe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kufikia hapo umejipata mahali uliko. Tunaenda kuomba sasa hivi. Lakini ujue utakapoenda kuomba Mungu, unaomba Ukimwambia nini? Kile unachotaka ama unamwambia chengine? Maana uko hapo umevunjika moyo. Unasema nimeomba, nimeomba, nimechoka na sijatendewa. Hutaki kujua ya kwamba kwa nini nimeomba na sijatendewa. Kuna maombi mengine lazima ubadilishe. Amen. Badilisha maombi. Kama umefunga siku mbili halijatendeka, ongeza ya tatu. Uone kama Mungu atafanya. Tumekuwa watu wa kulalamika, ndiposa shetani kupitia njia hiyo naye amesimama hapo sasa kutupuliza. Lakini kwa sababu hatutaki kule kung'ang'ana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunaona ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa Mungu akarudi, ameiasi njia ya Mungu. Akarudi kwa yule nabii mrongo. Maana maandiko imesema alimwambia pia mimi ni nabii kama wewe, na Mungu ametuma akaniambia kwa jina la Bwana nikurudishe. Lakini alisema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa we ni nabii na umrongo, ujue hatari yake ndio hiyo. Tutaisoma sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kama wewe, kama umeokoka, simama na uokovu wako. Simama kama mwokovu, kama wewe mtu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuonekana kuwa kwa mtazamo wa kibinadamu unaonekana kuwa mtu uliyekamilika mbele za Mungu, lakini ndani sasa ni uozo uko ndani. Ujue utasimama wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna haja ya kwamba tukajitafute na tukasimame katika kumwinua Mungu, tukijua ya kwamba huu wokovu tulio nao haujapewa na haujakuwa kama shati kwako ya kwamba unavaa kisha alafu ikichafuka utavua uiweke kando uvae nyingine. Wokovu ni ule ule, ni utunze ndiposa uende katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia mstari wa 20. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, kamulilia yule mtu wa Mungu akatoka kutoka Yuda, katika Yuda, akinena, Bwana amesema hivi, kwa sababu ameiasi kauli ya Bwana, wala hakuishika amri ile aliyoamuriwa na Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amemrudisha yule mtumishi. Wamekula hapo hapo kulani. Sasa ndio Mungu wa kweli akamnenea huyu nabii mrongo. Akamwambia yale ambayo yatampata huyu aliyemrudisha. Neno la Mungu likamwingia. Sasa ananena, anaambiwa ule ukweli. Akaambiwa kwa sababu huyu ameiasi kauli ya Mungu na akarudi kwako, wakati ambako mimi Mungu nilikuwa nimesema asirudi hata kwa njia aliyoijia, na hata asikule huko mahali wala asinywe. Amen. Basi Mungu, kuna ile hatari ambayo itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nabii mzee anaambiwa na Mungu ya kwamba kwa sababu huyu sasa ameiasi na akarudi kwake akala chakula na akanywa na akaingia kwake, ambao sasa ilikuwa ni kinyume na neno la Mungu. Sikia hiyo 23 anasema, basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa ameketi na alipokuwa amekwenda zake, simba akamkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wa kweli ameshuka kwa yule nabii mrongo. Anaambiwa ya kwamba kwa kuwa huyo ameiasi kauli yangu, ukarudi naye na kula chakula, basi mabaya yatampata. Na alipomaliza kula tena anaanza kumhurumia. Amen. Ndio nimesema kuna mtu ambaye hakutakii mema. Wakati unapatwa na mabaya, ndio yule mtu ni furaha yake. Amen. Na watu wao wamo kanisani. Sasa yule amemrudisha, na sasa Mungu wa kweli anamwambia ile liliko, kwa sababu huyu ameiasi, mabaya yatampata. Sasa Yesu asifiwe. Kamtandikia punda, si ndio zilikuwa magari huo wakati. Akaenda, maandiko imesema akapatana na simba akamrarua, akamuua, na yule simba hakumula. Simba akasimama hapo, na hiyo maiti ikasimama hapo, na punda ikasimama hapo. Yote yamefanyika kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Ndiposa nimekuja kwako kukwambia yale unayoyanena ni ya Mungu, kile unachokifanya ni cha Mungu, yale unayoyafanya ndani ya kanisa ni ya Mungu. Amen. Nabii mzee muongo amemdanganya mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu naye kwa sababu ya kujifunua uchi wake wa rohoni ikabidi akapatikana na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Simama mtu wa Mungu, ujue ya kwamba kuna siku ambayo huu wokovu wako huu utasimama kama wewe uliyeokoka. Amen. Utasema wokovu, niliokoka mimi na bwanangu, niliokoka mimi na watoto wangu, nimeokoka mimi na ndugu yangu. Utasimama kama wewe. Sikiza sasa huyu mrongo. Ndio maana shetani siku zote hakuwazii mema. Amen. Mwanzo ukisema wewe wiki hii hutafunga, shetani yeye hali wala ha. Kwa hivyo wewe na shetani mwenye nguvu ni nani? Lakini unaposimama na wokovu ulio kamili utamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia huo mstari wa 25. Na tazama watu wakapita wakaona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akasimama karibu na mzoga. Akaenda akatoa habari katika mji ule aliyomokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba. Simba akamrarua akamuua sawasawa na neno la Bwana alilomwambia. Kamwambia wanawe akasema, tandikieni punda. Wakamtandikia. Kaenda wakamuona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumula maiti wala hakumrarua punda. Nabii yule akamtoa maiti wa yule mtu wa Mungu akamweka juu ya punda wake, akampandisha yule maiti nabii. Akaenda mzee akaenda mjini kwake, akakaa matanga na kumzika. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, akamlilia akisema, ah, ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanaye akasema, nikifa mimi nizikeni katika kaburi hili walilomzikwa yule mtu wa Mungu. Iwekeni mifupa yangu kando na mifupa yake. Kwa neno hilo alilolijia juu ya madhabahu katika Betheli kwa neno la Bwana, na juu ya nyumba zote za mahali hapa, juu zito katika miji ya Samaria, hakika litatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuachia hapo. Akamchukua, amemrudisha vizuri. Maandiko inasema ya kwamba akapata habari huyo nabii mrongo kwamba kumepatikana mtu ameraruliwa. Akasema ani huyo aliyeiasi. Amen. Ujue alipomrudisha na wamekula chakula hapo chakulani, akaambiwa kwa sababu ameiasi kauli ya Mungu, basi yeye hatazikwa, yani maiti yake, yani mwili wake hautazikwa katika kaburi ya babake, ambako sina maana alikuwa atapatikana na hii mauti. Sasa basi huyu nabii mzee akaambiwa ya kwamba kuna huyo mtu, akamwambia wanawe, tandikieni punda. Akatandikiwa punda, akaenda akamchukua tena, akamulilia akasema, ni bila shaka ni huyo na huyo aliyeiasi njia ya Bwana, na ujue yeye ndiye amemfanya aasi njia ya Bwana. Amen. Usiwe mwokovu wa kusababisha wengine wasimwone Mungu. Kuwa mwokovu wa kufanya watu waende mbele kwa jina la Bwana. Ndiposa utamwona Mungu. Yule mtu wa Mungu akapatikana na mauti kwa sababu ya urongo wa yule nabii mzee. Wacha kile ambacho Mungu amesema ukifanye, fanya hicho.
Bwana Yesu asifiwe. Tumalize hapo. Fungua kitabu cha Hesabu. Tunamaliza hapo ili tuombe. Kitabu cha Hesabu 24 na mstari wa 12 na 13. 12 inasema hivi: basi Balaamu akamwambia Balaki, je, sikuwaambia wajumbe wako ulilonipeleka nikisema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa njia, wala neno baya kwa njia yangu mwenyewe. Bwana alilo nena ndilo nitakalolinena mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni Balaamu na Balaki. Balaamu huyu akamwambia, Balaamu anamwambia Balaki, maana Balaki alikuwa amemwambia ya kwamba aende ili kwamba akawalani watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Balaamu anawaambia Balaki ya kwamba hata kama ungenipa dhahabu, ungenipa na pesa ili niende kuwalani watu ambao hawana dhambi, siwezi. Kile nitakachoweza ni kile Mungu atakachonena nami ndicho nitakachokifanya. Amen. Wewe Mungu amenena na wewe mara ngapi? Na amenena nini kwako? Na kile unachoenda kusema ni hicho ambacho Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Balaki alisema ya kwamba Balaamu, hata kama ningepewa dhahabu na fedha, lakini siwezi nikaenda kubadilisha ujumbe. Kwa nini akawalani watakatifu wa Mungu ambao hawajafanya kosa? Amen. Tunaingia kwa matatizo, tunaingia kwa makosa ambayo hatujayafanya. Ni lazima tukasimame na wokovu wetu vyema. Amen. Ukisoma Ezekieli 18, hapo maandiko yanasema ya kwamba babu zenu walikula mana jangwani na nyinyi mnashikwa na ganzi ya meno. Kwa nini ushikwe na ganzi ya meno na wewe haujafanya dhambi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu wa Mungu ukasimame kama wewe. Mbona uadhibiwe kwa dhambi ambayo hujaifanya? Yaani washikwa na ganzi ya meno na hujakula. Amen. Akulaye maembe mabichi si ndio wa kushikwa na wazira? Si ndio? Si ndio ganzi? Haya, wewe hujakula, kwa nini washikwa na hayo? Yaani unahukumiwa kwa dhambi ambayo hujaifanya. Simama kama mwokovu. Balaamu alisema, anamwambia Balaki ya kwamba hata kama ungeniambia ukanipa nyumba, ukanipa fedha, ukanipa dhahabu, lakini siwezi kunena yaliyo kinyume ya yale ambayo Mungu ameniambia. Simama tu na ufanye yale ya Mungu, ni mambo madogo. Huu wokovu tutaona rahisi. Amen. Mungu awabariki. Kasimame ili tuje hapa mbele na tukaombe. Kama we ni mgonjwa, una tatizo aina yoyote, kwa mstari wa kwanza, ili tunapoomba tunaenda kuomba moja kwa moja. Bora sasa utengeneze maisha yako na Mungu. Sema kweli kama umeokoka. Kuwa muwazi kwa ajili ya Mungu. Tangaza injili ya Mungu. Tangaza kile Mungu amekwambia ukakinene. Kwa mkono wako wenye nguvu Jehova, shuka kwa uweza wa moto.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza Baba, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaponya Yesu, anaponya, anaponya mwana wa Mungu, anaponya, anaponya Yesu,
Mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaponya mwana wa Mungu. Anaponya, anaponya,
kwa nguvu zako Masia ili utende jambo, Mungu wa huruma.
Atakasa, atakasa, atakasa mwana wa Mungu.
Asante Yesu. Wewe piga makofi. Piga makofi na ukajilete kwa Mungu. Ni wakati wako ukamwambie Mungu ukweli wa maisha yako, ukweli wa ndoa yako, ukweli wa wokovu wako. Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Asante Bwana Yesu. Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Anaponya mwana wa Mungu. Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Unaweza Yesu, anaponya.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Aokoa Yesu, aokoa.
Aokoa mwana wa Mungu.
Shuka mwenyewe Jehova, tunapokuita ukashuka Yesu.
Aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu.
Asante Bwana Yesu. Anaweza Bwana, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Ai, shuka mwenyewe Jehova, shughulika na maisha ya watu wako ili tukuinue Masia Jehova.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh, anaponya Baba, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Uko wapi wewe Mungu uliyetuokoa Baba?
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Kashuka Yesu, shuka Yesu. Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Anaponya Yesu, anaponya.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Mungu anaweza Baba, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Naweza Mungu wa mbinguni uliye juu. Shuka, shuka, shuka Yesu, maana unatosha.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Mungu Yesu anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Fungua, fungua mbingu Yesu. Fungua mbingu Baba. Fungua mbingu ni kwa ajili yetu Yesu. Asante Yesu.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaponya Baba, anaponya.
Anaponya mwana wa Mungu.
Uko wapi wewe Mungu uliyetuokoa Baba?
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Kashuke kwa ukuu wako na rehema zako Ridima. Asante Yesu. Mungu Yesu anaponya.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Tuokoe Yesu. Hatuwezi, hatuwezi bila wewe Yesu.
Anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu.
Anaponya Yesu, anaponya mwana wa Mungu. Inua hiyo mikono yako, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, sasa inafaa Jehova nikajirudi Yesu. Shuka ndani ya maisha yangu, tengeneza wokovu wangu, tengeneza maisha yangu, nahitaji nikuone wewe Mungu. Asante Bwana wangu wa mbinguni. Ndivyo alivyokiri mbele za uso wako. Tunakuja mbele za uso wako wewe Masia uliye Jehova. Kashuka kwa mkono wako Masia. Shuka chini, mimi nashuka chini. Shuka chini Baba, we uinuliwe. Nashuka chini, mimi nashuka chini. Nashuka chini Baba, we uinuliwe.
Nashuka chini, nashuka chini,
Ais. Baba nashuka chini, Baba we uinuliwe. Nashuka chini, nashuka chini. Nashuka chini Baba we uinuliwe.
wewe uinuliwe.
Yesu nashuka chini, mimi nashuka chini.
Nashuka chini Baba, wewe
Nashuka Yesu, nashuka Mungu wangu, nashuka.
nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Nashuka, nimekubali Ridima. Ai, asante Yesu. Liwe Yesu, nashuka chini, mimi nashuka chini.
Nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Oh, shuka Yesu, Yesu.
Nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Shuka Yesu wewe. Shuka mwenyewe Baba, tukaweze kuona. Yesu nashuka chini, mimi nashuka chini.
Nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Oh, unaweza Bwana.
Nashuka chini, nashuka
Fungua moyo wako, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu.
chini Baba, wewe uinuliwe.
Iwe Yesu nashuka chini, mimi nashuka chini.
Nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Nashuka Yesu, nashuka kwako Baba, nashuka, nashuka Yesu.
Nashuka chini, nashuka chini, nashuka chini Baba, wewe uinuliwe.
Oh, Yesu nashuka chini, Kwa jina la Yesu. Ninajirudi Jehova, ninajirudi Mungu wangu. Nenda ukaniokoe, nenda ukanitakase. Niseme kweli maishani mwangu, ninene yaliyo ya kweli, ninene ulionituma, ninene unayosema, ninene unayotaka Baba. Kahurumie watu wako. Tumejileta kwako Baba, tumejileta kwako, tumejileta kwako. Yesu shuka. Asante Yesu. Mwenye nguvu ni wewe Baba, mwenye uwezo ni wewe Masia, mwenye mamlaka ni wewe, enzi zote ni zako Baba. Tazama mtu wa Mungu uliyemtuma ni kwa ajili ya kanisa lile la Betheli Baba. Umetuma nani ni kwa ajili ya maisha yetu Baba? Umetuma nani ni kwa ajili ya maisha yangu Yesu? Umetuma nani uliyemtuma ni kwa ajili ya maisha yangu? Airisaya. Oh, yes. Shuka Yesu, shuka wewe mwenyewe Baba, shuka wewe mwenyewe Yesu. Wokovu wangu na maisha yangu unakuhitaji Mungu, siwezi bila wewe Yesu. Naona kushindwa, naona nimefika mwisho, naona ya kwamba siwezi, naona ya kwamba Yesu ninakosa. Utakase moyo wangu, unirudishe kwa njia yako Baba, rudisha waamini wako kwa njia yako ya kweli. Usinyamaze Yesu wangu, usinyamaze Mungu wangu, kwa ajili ya kanisa lako usinyamaze. Tuma mtu kama ulivyotuma kule Betheli Yesu. Tuma mtu ni kwa ajili ya kanisa lako. Tuma mtu ni kwa ajili ya kanisa lako Ridima na Isaya. Tuma mtu ni kwa ajili ya huduma hii Yesu. Asante Yesu. Simama ufungue mbinguni. Simama ufungue Baba. Simama ufungue mwenyewe. Simama unene mwenyewe Yesu. Simama unene mwenyewe Jehova. Nena na moyo wa mtu Baba. Nena na moyo wa mtu Yesu. Airikana Isaya. Kuja mbele za uso wako. Naleta kanisa lako Bwana. Nenda ukashuke kwa mkono wako. Nenda ukashuke kwa mkono wako wa nguvu. Nenda ukashuke kwa uweza wako. Kaponye mtu mahali hapa. Kafungue mtu mahali hapa. Kanene na mtu mahali hapa. Karudie mtu mahali hapa. Isa ikanai ribosa. Oh Yesu. Kila falme zisimamazo, kila miungu isimamayo, kila madhabahu za pepo zinazosimama nazisambaratisha. Tazama, tumekuwa hatuna utu wa Mungu ndani. Tazama, hofu ya Mungu haimo kwetu Yesu. Kutenda dhambi kwetu ni kawaida Yesu. Oh Mungu, mwenye enzi zote ni wewe, mwenye utukufu ni wewe Baba. Kashuke usamehe Baba, kashuke utakase Mungu, kashuke uokoe mwenyewe. Airibosa ikana imosaya airine mwesika. Ai Mungu wangu, unajua kila maisha ya mtu, unajua kila mtu aliyeko mahali hapa. Ulimuokoa wewe mwenyewe tu. Ingia ndani ya maisha yake, tengeneza wokovu wa kwake Baba, tengeneza maisha yake. Wacha ukweli wako ukasimame ndani ya mtu, wacha ukweli wako Mungu wangu ukasimame ndani ya mtu, ili Yesu ukainuliwe. Achilia ukuu wako Baba, achilia kibali chako Yesu, achilia utakatifu wa jina lako. Wamekuja mbele zako Baba, sikia sauti zao, sikia maombi yao, sikia wanavyokuita, sikia wanavyonena Jehova. Kawashukie ndani yao, kawafungue Baba, kawaponye Masia, kawaweke huru Mungu, kawasimamishe katika neno lako Baba. Nakuabudu, nasema ni asante, maana una uwezo, maana wewe ni Mungu. Yesu. Hamu yatiririka, Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka,
Asante.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
hiyo damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
hiyo damu.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova uliye juu mbinguni, asante Mungu wa mbinguni, una uwezo.
Asante Yesu.
Damu yako Bwana Mungu wa amani ilitukomboa. Damu yako Yesu mwana wa Mungu ilituosha. Baba yangu, tunaja mbele za uso wako, naleta kusanyiko hili mikononi mwako Baba. Wamelisikia neno lako Yesu mwana wa Mungu. Lazima Bwana tukanene kweli ndani ya maisha yetu. Lazima Mungu tukakuabudu katika kweli Jehova. Tazama maroho ya pepo yanayosimama ndani yetu kututatiza, tusiende kando, tusiende sawa sawa na neno lako Bwana. Hiyo roho ninaisambaratisha ndani ya maisha yetu, nasambaratisha pepo anayetuwezesha Mungu wa mbinguni tusinene kweli ndani yako. Tunaweka moto, tunateketeza katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, kashuke na utakaso wako, na waleta wapendwa wa Jehova walio mbele za uso wako ambao shetani amewakamata kwa njia moja ama nyingine, amewakikisha magonjwa kwa jina la Yesu Mungu wa mbinguni. Kashuke ndani yao watakase, kashuke ndani yao waponye, kashuke ndani yao wafungue. Nenda Yesu mwana wa Mungu ukawatakase hizo maroho na ufalme wa shetani, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Moto wako Bwana wangu ukashuke, nenda ukashuke kwa nguvu zako, nenda ukashuke kwa uwezo wako. Mapepo ambayo yamesimama wasione nuru yako, mapepo kuinuka kwa njia yote, ninateketeza na moto, ninavunja pepo za magonjwa zilizosimama ndani yako, ndani ya kichwa, weka ndani ya moto na kamata mateka na vunja na bomoa, nateketeza wa ufalume ukaweze kushindwa katika. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Nenda ukawaponya, nenda ukawafungue. Haijalishi ibilisi ananena nini kwa ajili ya maisha ya watu wako. Mungu ishie milele na kutawala. Nang'oa kila pando, nang'oa kila ufalume, nang'oa kila mizimu, nang'oa kila madhabahu, navunja kila ufalume. Weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza. Shuka ndani ya mzee huyo Bwana, nenda ukamfungue, ukamponye, kaachilie ulinzi na nguvu kutoka kwako. Mapepo yenye kusimama weka moto, choma Yesu katika Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele za uso wako. Tazama, ninaleta kusanyiko hili mikononi mwako. Najua kuna mtu aliyeingia mahali hapa ama shetani amemvamia kwa njia moja ama nyingine. Hili ni pepo Bwana lililosimama ndani ya miili ya watu wako, kuvunja viungo vya watu wako, kuleta baridi mwilini, leta vichwa kuuma Bwana, weka ndani ya moto katika jina. Baba, nenda ukawatakase, ukawafungue, ukawaponye na ukaweke huru. Kila pepo atakayesimama akaweze kushindwa. Jehova, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni. Neno hili Mwokozi likapandike ndani ya maisha yao, ili jina lako Yesu likaweze kutukuzwa.
Takaposimama katika kweli, Mungu wewe utainuliwa na kuzidi kuinuliwa. Achilia mbinguni kwa ajili ya maisha yao Baba, ukawafungua, ukawaponya na ukawainue, maana wewe unaweza mambo yote na unatosha. Asante Jehova, maana utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba Yesu na kuamini.